Watatu wamenusurika kifo baada ya lori aina ya Sinotruk walilokuwa wamepanda lenye usajili wa namba T 416 EJY lililobeba tela lenye usajili wa namba T 531 EJD kupinduka eneo la Mbagala Msikitini na kusababisha msongamano mkubwa wa magari yanayotokea Mbagala kuelekea Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni taarifa ya Mariam Shabani.
Wakiongea na EATV, baadhi ya mashuhuda na waliofanya maokozi ya ajali hiyo wanasema walishangaa kuona lori linayumbayumba na baadaye wakashangaa limeanguka upande mmoja.
Yule jamaa kaitia kule, imemshinda kaitia kule. Maana kule mbele kuna dadara na kuna tuta pale. Akaona siwezi nikapiga zile za mbele za abiria. Akaona kaitia kule. Sasa sijui kama imeferi breki au ni nini.
Tumetoka nao Mbagala. Ile imefika hapo nyuma hapo kidogo, ikaanza kama inatembea ina yumba yumba kidogo. Akaniambia nani, dereva wangu akaniambia, huyu jamaa mbele hapo namuelewa. Nikamwambia labda nataka kuovertake. Dakika sio nyingi imefika hapa hii gari mwamba kailazimisha huku, akaileta tena kwa huku, gari ikamshinda. Kumshinda hapo tukaona nani gari imenyanyuka juu, tairi ziko juu. Nikashuka nikakimbia mpaka kwenye hiyo gari, nikafika kuna mama alikuwa anapiga kelele hapo, nikafika hapo watu tumejaajaa sasa wengi. Jinsi ya kumtoa gari na unguruma tu. Nikabidi mimi nirudie kwenye gari, nikachukua nyundo. Kuna mwingine alikuwa amekandamizwa na huu mguu. Nikachukua nyundo nikaupiga kile kioo cha nyuma. Nilipokipiga kile kioo cha nyuma, alikuwa amevaa t-shirt ya Man U. Nikabidi mimi nimvute. Nilipomvuta nikamtoa nikamweka nje. Yule mama nikamchukua na mwenyewe akaenda. Watu wengine sasa, yani baada ya kutoa msaada wanazidi kuchukua tu hizi mbolea za nani chakula cha kuku. Tukatoa msaada pale, dereva kazimia, tukamtoa pale. Tumemtoa hapo, kila mtu sasa akarudia kwenye kichanja huko, kila mtu akawa anabeba mbolea na
Aidha, baadhi ya mashuhuda wameomba serikali kuwakagua mara kwa mara madereva ili kupunguza changamoto ya ajali kwenye eneo hilo.
Inatokea mara nyingi sana. Tatizo kwamba mwendo kasi wa nani madereva, alafu wengine wanakuwa labda wana kilevi au wamechoka, ndio tatizo kubwa hilo. Sana sana kwamba hao matrafiki wathibitishe kwanza au madereva kuwapima kwamba yeye ana kilevi au ana kilevi. Wakifanya hivyo taratibu ajali zitapungua Tanzania nzima karibu, sio hapa. Kwa sababu najua kama Arusha.